Agizo hilo ametoa hii leo katika kikao cha kujadili mipango mikakati ya kuboresha elimu, ambapo amesema shule ambazo hazijawahi kuwa na ufaulu wa daraja la kwanza, daraja la pili, wakuu wa shule hizo waondolewe haraka katika nafasi zao.
Kwa wale wakuu wa shule ambao miaka mitatu mfululizo hawajatoa hata division 1 moja, wote washushwe vyeo. 3 years huna hata division 1 moja, huna sifa kuendelea kuwa mkuu wa shule.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa elimu, maafisa tarafa na walimu wakuu waliohudhuria katika kikao hicho wamezitaka halmashauri kuwawezesha ili waweze kufanya kazi kwa weledi.
Nadhani jambo kubwa ni kusikiliza kero mbalimbali na changamoto zinazowakuta walimu, kwa sababu ukitatua kero hizi, wakati mwingine unawapa hamasa walimu kufanya kazi kwa wakati. Wakati mwingine unaweza kuwa wanajitoa kwa muda wa ziada, kwa sababu wanawezeshwa na changamoto zao zinatatuliwa kwa wakati.
Kuboresha elimu, watu wote tunapaswa kuwajibika kama jamii, wazazi, lakini pia wanafunzi, lakini pia serikali, ikiwa na maana ya wataalamu, walimu na wataalamu wengine, wote tunapaswa kuwajibika. Kwenye matokeo yanakuwa mabaya kwa sababu unakuta kuna mahali kuna mnyororo umekatika, labda mwalimu anafanya kazi yake, lakini mwanafunzi ameshindwa kufanya wajibu wake au mzazi ameshindwa kufanya wajibu wake.
Kuna waratibu elimu kata, wazikague zile shule zao, wahakikishe kuangalia kuna utoro au la, hamna utoro, na je, walimu wanahudhuria vipindi kwamba wanafika kwa wakati, na wale watoto je, kweli wote wanafundishwa inavyotakiwa?
Katika hatua nyingine, Bwana Homera ameonya vikali tabia ya baadhi ya walimu kuwatoa wanafunzi kwenye vipindi na kuwafanyisha kazi katika mashamba yao.
Msilimishe watoto wa watu. Watu wanalima, kumbe shamba lenyewe la mratibu elimu kata. Analipa 50,000, sio 100,000, wanalima shamba moja kwa siku moja. Huo mtindo siuhitaji kabisa, waweke vibarua wanaotaka wao kama mapunda wakawalimishe huko. Lakini wanafunzi sihitaji. Lakini kama ni la mwalimu, alime mwenyewe. Ana mshahara, ana marupurupu kama anapatikana, akalime mwenyewe. Akiona vipi akachape mwenyewe jembe.
Nikiwa nje ya ukumbi wa idara ya maji ambapo umefanyika mkutano wa wadau wa elimu. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.